Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hali gani mwanakomandi wa day, langu jina ni Kalungu Psychomotive. Karibu tena katika mfululizo wa mafunzo mbalimbali hapa Chomoza. Leo nataka tujifunze kuhusiana na vitu vitatu ambavyo huwa vinaonekana kama ni udhaifu, lakini kisaikolojia na kiuhalisia sio udhaifu wowote, ni ukamilifu wa mwanadamu. Viko vitu vitatu ambavyo mtu akivifanya huwa vinaonekana kama ni udhaifu, lakini kweli ni kwamba hakuna udhaifu wowote katika vitu hivi. Jambo la kwanza ni kutokwa na machozi au kulia. Kibiolojia, kila mwanadamu ana lacrimal glands. Hizi ni tezi za machozi zinazomsaidia mtu aweze kulia. Sasa watu wakimuona mtu analia, mara nyingi huwa wanahisi tu kwamba huyu mtu ni mdhaifu, lakini ukweli ni kwamba kulia kuna faida nyingi sana. Lakini pia kuna vilio vya namna nyingi au kuna kutokwa machozi kwa namna kama nne hivi. Aina ya kwanza ya kutoka machozi ni machozi ya furaha. Sawa? Mtu anatoka machozi ya furaha, tunaita pathological laughter. Mtu analia kwa sababu kuna kitu kimemfurahisha au kuna jambo limempa furaha. Inatokea pengine labda amenunuliwa gari, amezawadiwa zawadi, au pengine amefunga ndoa, mtu analia anakuwa emotional. Hiyo ni hali ya kawaida na ni ukamilifu. Kama endapo wewe utakuwa hauwezi kulia, maana yake kuna kitu fulani kinaashiria shida au changamoto kwenye mfumo wako wa lacrimal gland au tezi za machozi. Lakini pia kuna kulia kwa uchungu. Mtu analia ili kuondoa uchungu moyoni mwake. Kwa hiyo machozi pia ni mojawapo ya tiba. Kwa hiyo usipolia, maana yake ni kwamba unaendelea kutengeneza sumu ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kutokwa na machozi ni jambo la kawaida na ni jambo ambalo linaashiria ukamilifu na sio udhaifu. Lakini pia kuna kutokwa na machozi ya kuigiza. Kuna watu ambao wanatoka machozi kwa kuigiza. Mtu anasafisha macho. Anaweza kawa yupo katika kazi. Kuna watu ambao wanafanya kazi ya sanaa, wanaigiza. Kwa hiyo anatokwa na machozi kwa namna hiyo. Kwa hiyo kutokwa machozi sio udhaifu kama unavyodhani. Kwa hiyo sio kila unayemuona anatokwa machozi maana yake ni mdhaifu. Lazima ujue kwamba ni aidha amefurahishwa, ni aidha anaigiza. Lakini pia jambo lingine, kuna machozi ya mapishi. Mtu anaweza kawa anapika vitunguu, unapokuwa unavikatakata vinakufanya utoke na machozi. Sasa ndivyo inavyokuwa. Pia kuna mtu mwingine analia sio kwa sababu kuna kitu kibaya kimetokea kwenye maisha yake. Kuna mwingine analia sio kwa sababu kafurahishwa. Kuna mwingine analia kwa sababu ya kuondoa uchungu. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba kutokwa na machozi au mtu kulia machozi sio udhaifu, ni ukamilifu. Maana yake ni kwamba mifumo ya tezi ya machozi inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo usiogope kulia, kwa sababu kulia ni mojawapo pia ya tiba kisaikolojia na kihisia vile vile. Kwa hiyo ni vyema kama endapo ukimwona mtu analia au anatokwa na machozi, ujue moja kwa moja huyo mtu anajitibu. Jambo la pili ni kusamehe. Kusamehe pia sio udhaifu. Kuna mtu mwingine anadhani labda kukaa na visasi moyoni mwake ni mojawapo ya ujasiri au uimara, kwamba mimi siwezi kumsamehe, nikimsamehe nitaonekana mnyonge. Hapana, kusamehe pia ni mojawapo ya ishara ya kwamba wewe umekamilika. Na mtu anayesamehe ni mtu anayejali. Watu wasiojali wote huwa wasamehi, na watu ambao wanabeba yale makwazo na kuyatengenezea visasi, na pengine anarithisha mpaka vizazi vijavyo. Na ndio maana kwenye familia nyingi sana kuna watu ambao wamebeba visasi vya wazazi wao, visasi vya mababu zao, visasi vya marafiki zao, wanaishi navyo mpaka leo. Na kuna wakati mwingine pia wanaweza kawa hawajui chanzo cha vile visasi ni kipi, hawaelewi, lakini wao wameshikilia tu, lazima nilipe kisasi, lazima na mimi nionyeshe, lazima nimfundishe adabu. Umfundishe adabu, unajua nini chanzo cha kile ulichokibeba? Hauelewi. Kwa hiyo kusamehe pia sio ujinga na kusamehe sio udhaifu. Kusamehe pia ni ukamilifu, kwa sababu unaposamehe maana yake unatengeneza amani. Just imagine unakuwa na visasi na mtu ukipita kwenye mtaa fulani na wasiwasi kwamba pengine unaweza ukatengenezewa ambush, ukakamatwa, au pengine unaweza ukapondwa na kitu, au unaweza ukafanyia kitu chochote kibaya. Hii ni jambo baya sana. Lakini vipi kama ukimsamehe mtu kaanza kuishi kwa amani? Kwa hiyo jitahidi sana uwe ni mtu wa msamaha, kwa sababu unaposamehe ndivyo unavyozidi kuupa nafasi moyo wako kuweza kuburudika, lakini pia ndivyo unavyoipa nafasi nafsi yako kuweza kuingiza vitu vipya katika nafsi yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utasamehe. Kusamehe sio udhaifu. Aidha kuomba msamaha au kuombwa msamaha na ukasamehe sio udhaifu. Kuna watu wengine wanasema mimi siwezi kwenda kuomba msamaha, nikimwomba msamaha atanidharau sana. Hapana. Kama una nafasi ya kuomba msamaha, jitahidi sana uombe msamaha. Maana kuna watu wengine walikosea kuweza kuwahukumu watu wengine vibaya, na wakawa wanatafuta muda wa kuomba msamaha wakakosa, na mwisho wa siku wale watu wakatangulia mbele za haki na hawapo tena. Kwa hiyo kama una nafasi ya kuweza kuomba mtu msamaha, mwambie nisamehe ndugu yangu, nimekosea, najua niliteleza, lakini sasa hivi nimeamua kubadilika, naomba nielewe kwa sababu kipindi kile sikuwa sawa, ila sasa hivi nataka tuyajenge, tuboreshe. Maana maisha ndo haya haya. Ukiishi na visasi ndugu yangu, ni vigumu sana kuweza kupiga hatua. Mizigo ikiwa mingi, ni ngumu sana kuweza kukimbia na kupiga hatua kwenye maisha yako. Watu wengi hawajafanikiwa kwa viwango vikubwa kwa sababu ya visasi, kwa sababu ya mizigo mingi mabegani mwao. Shusha hiyo mizigo yako mabegani, omba msamaha, watu waweze kukupa nafasi kwenye mioyo yao ili maisha yaweze kuendelea. Maisha tulionayo hayana garantii kwamba tutakuwepo kila wakati au muda wote. Tunaishi ili tuweze kuwapisha watu wengine. Kwa muda wa kuwapisha watu wengine ukifika, haitajalisha wewe una amani na mtu au una migogoro, muda wako ukifika umefika tu. Kwa hiyo jitahidi kabla muda huo kufika uwe tayari umetengeneza na watu wengine. Omba msamaha kama uliwahi kumkosea mtu, na jitahidi sana mtu anapokuomba msamaha umsamehe. Kisaikolojia, tunapowasamehe watu au tunapoomba msamaha, wale tunawaomba msamaha sio kwamba wanasahau kile ambacho tumewatendea, hapana, bali wanakipuuzia. Tunaita suppressing. Wanapo suppress kile kitu, maana ni kwamba kina degenerate, kinapotea na kinafifia kwa muda. Lakini sio kwamba tunakisahau kabisa au kinasahaulika, hapana. Kwa hiyo hata wewe pia, ndio maana kuna mtu anasema nimekusamehe lakini siwezi kusahau. Ni kweli ni ngumu kusahau kwa sababu ni kumbukumbu katika maisha yako. Kuna mtu mwingine ulimwekea kovu kuna mikono, kwa hiyo kila akiamka asubuhi akiangalia mikono yake anakuona wewe. Ni kitu ambacho anaishi nacho kila siku, lakini amekupa msamaha tayari. Kwa hiyo jitahidi sana uombe msamaha, kwa sababu kuomba msamaha sio udhaifu, na mtu akikuomba msamaha msamehe. Hauhitaji kuwa na moyo mgumu kwamba siwezi kumsamehe huyu mtu namjua. Maana nyingine ya kuwasamehe watu kwenye maisha yako ni kuwaweka mbali na wewe. Unaweza ukamsamehe mtu lakini usimlete karibu kwenye maisha yako. Anaweza kawa ni ndugu yako, rafiki yako, kwa sababu kuna watu wengine wakiingia karibu na maisha yako wanaweza wakavuruga amani na utulivu ulionao. Kwa hiyo unaweza ukawasamehe watu lakini ukawapa nafasi ya kuwa mbali na wewe, lakini tayari umewasamehe na umefuta vinyongo katika nafsi yako. Jambo lingine la tatu ambalo linaonekana ni udhaifu lakini sio udhaifu ni kusurrender. Kusurrender au kugive up. Kuna wakati au kuna muda kuachilia vitu sio udhaifu. Wewe uwezekani umeshika makali ya kisu na kisu kinakata, unashikilia, hamna bwana, mimi siwezi nikaachilia hapa, lazima nishikilie hapa. Hapana, kuna muda inabidi usurrender, ukubali tu kushindwa kwamba bwana, hii kazi mimi siwezi. Umeona? Inaninyonya sana. Kuna sehemu zingine watu wanafanya kazi, ukifika pale ukimwangalia, akikwambia na miaka 22 au na miaka 20 na ngapi, unaweza usiamini ukajua pengine na miaka 50 kwa sababu ya ile kazi inazeesha. Au pengine kuna watu wapo kwenye mahusiano wameteseka, wameumia kwa muda mrefu sana, lakini wewe ukiwaona moja kwa moja tafsiri ya kile anachokipitia unaweza ukaiona au usione, lakini akikuhadithia kwa kina utagundua kwamba anateseka sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kuachilia, kwamba nikiachilia sasa ndugu na jamaa na marafiki watanionaje? Wazazi wake je? Wazazi wangu je? Jamii inaniangaliaje mimi? Jiulize, hapo ulipo una amani? Eneo ulilopo unalifurahia? Kuna vitu vingine vya kuangalia kuhusu hatima yako mwenyewe binafsi, kwa sababu utashindwa kupiga hatua na utashindwa kufanikiwa au utashindwa kuyafurahia maisha kwa sababu ya kufikiria kuhusu matatizo, matatizo, matatizo kila siku. Matatizo ni kweli huwa yaishi, matatizo huwa yanajitengeneza. Yaani kadri unavyotatua tatizo moja, kuna mengine mawili mapya yanajitengeneza pasipo wewe kujua. Kwa hiyo hatutafikia kipindi ambacho unasema kwamba hatuna shida kabisa wala matatizo hakuna. Hakuna, iko kipindi hakipo. Yaani matatizo yataendelea kuwepo kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kuna mengine utayatatua na kuna mengine yakikushinda, hebu yaache. Sio kila tatizo inabidi ulitatue wewe. Wewe ndio mtoto wa kwanza, sawa? Wewe ndio una kipato kikubwa, sawa? Lakini kuna ndugu zako ndio. Wachangishe changishe na wao wahisi responsibleness. Wahisi na wenyewe wana majukumu. Sio kwamba kila kitu wewe inabidi usolve solve tu mwenyewe.
Kuna wakati mwingine lazima pia wafundishe watu kulipia ujinga wa makosa yao wao wenyewe. Kwa hiyo kuna ku give up kwamba hapa nilipofika bwana imetosha. Nimemsomesha huyu kijana, nimemhudumia kaenda soba, lakini sasa imefika inabidi nimwachie Mungu afanye kazi yake. Kiasi ni muhimu kwenye maisha. Ukifanya kwa kiasi chako na ukahisi imetosha, basi ishia hapo, kwa sababu unapoishia wewe Mungu ndipo anapoanzia. Kwa haimaanishi wewe ukiishia hapo huyo mtu hatasaidiwa tena. Kwa sababu wewe sio Mungu. Kwa hiyo kuna muda mwingine au kuna wakati mwingine surrendering is the best option. Ukiamua kusurrender na kuachilia vitu au ukiamua ku give up, it's the best option. Sometimes giving up the best option. Usio kadhani labda pengine sasa mimi na give up, niki give up wataniangaliaje hawa, nimeanza kampuni yangu muda mrefu, watu wanaijua kabisa na brand imekuwa. Kuna makampuni kibao yameanza muda mrefu, leo hii yamebadilisha majina yao. Kuna watu walianza na kampuni fulani, lakini leo hii kampuni imechange logo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kilichoanza kimeanza tu, cha msingi ni kuangalia unapoelekea. Kama ukihisi mambo hayapo sawa, basi ni vizuri zaidi ukabadili mwelekeo. Kwa hiyo kuna kila sababu sana ya wewe kuweza kuelewa hili na kulifanyia kazi. Kwa hiyo kuachilia vitu au kuamua kunyoosha mikono au kukubali kushindwa wala sio udhaifu. Upo kwenye ulingo unapambana na mwenzako. Kakupiga kakupiga, unaona nyota nyota na unaona kabisa kwamba hapa siwezi kuamka. Alafu unanyanyuka tena kwa sababu mashabiki wanakushangilia na unaona hapa naenda kufa. Don't be stupid. Just surrender and give up kwamba bwana, hapa nilipofika imetosha kwa leo, acha nikubali kupigwa. Lakini haimaanishi kwamba wewe ni mdhaifu. Hapana, ni siku hiyo tu haikuwa nzuri kwako na ndio maana umeweza kusogezwa chini. Kwa hiyo siku haziwezi kuwa sawa. Unapohisi kuna muda inabidi uachilie vitu, achana navyo, kwamba nimefanya hii biashara ya karanga muda mrefu sana, miaka 10, lakini sioni faida yoyote. Iache, tafuta kitu kingine. Na ndio maana ndege kama ndege hawezi kufundishwa kupaa angani, kwa sababu hiyo ni nature yake. Samaki pia hafundishwi kuogelea, kwa sababu hiyo ndio asili yake. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza kama umefanya kwa muda mrefu kwa sababu sio asili yako, ukapoteza muda. Usiogope kuhama. Utashangaa ukihamia sehemu mpya, mambo yanachange, vitu vinabadilika na unaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako na maendeleo yanaonekana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi sana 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 kuweza kusurrender, kwa sababu mwisho wa siku ni muhimu mno kwa ajili yako mwenyewe binafsi. Na kwa wale ambao wana saidia ndugu jamaa na marafiki, ni muhimu pia ukawa na kiasi, kwa sababu hauwezi kumshika mtu mkono wakati wewe umekaa. Kuna watu wengine wanaendelea kuwa maskini na kuwa maskini na kuwa maskini kwa sababu wao wenyewe wamekaa, alafu wanashika watu wengine mikono. Mwisho wa siku ukimvuta na kuvuta, mnakaa chini wote, hakuna anayeweza kumsimama mwenzio. Yaani kinachotakiwa ni kwamba lazima ukubali kwanza kujiimarisha wewe, uwe stable enough kuwasaidia watu wengine, kwa sababu bila hivyo mwisho wa siku hakuna kitakachobadilika kwenye maisha yenu, miaka nenda miaka rudi, na utasema una laana za ukoo, kumbe hakuna. Just mindset. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza ku give up au kusurrender unapoona mambo yameshindikana. Mwachie Mungu, lakini pia akili inabidi ifanye kazi, kwa sababu haupaswi kuangamia kwa kukosa maarifa, maana maarifa ndo haya tunakupatia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuelewa ya kwamba kulia, kutoka machozi sio udhaifu, lakini pia kuomba msamaha sio udhaifu, lakini pia kukubali kushindwa sio udhaifu. Naitwa Kalungu Psychomotive. Ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, follow pia Chomoza News kule, subscribe kama ni mara ya kwanza, lakini pia unaweza ukashare ujumbe huu na mtu mwingine aweze kujifunza. Lakini pia vile vile kama unahitaji ushauri binafsi au vitabu vyangu vya afya ya akili, ujuzi watu na vitabu vingine vingi, basi unaweza kuwasiliana kwa namba ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie utazamaji mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomozani.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.